Ebana, taarifa kubwa Tanzania, habari kubwa kwa sasa katika vichwa vya watu wengi ni Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka kumwaga wino ndani ya kikosi cha Young Africans. Kuna wachambuzi wa soka la Tanzania walioamini Mwamba Lusaka atakuwa akiishi kusajiliwa Young Africans huku akicheza Simba. Sasa ametambulishwa rasmi kwenye kikosi cha Young Africans akisaini mkataba wa mwaka mmoja wenye marupurupu, mkataba mnono lakini wenye kipengele cha kuongeza mkataba mwaka mwingine baada ya mkataba wa mwaka mmoja kumalizika kama ataonesha kiwango bora zaidi. Kumbuka Mwamba Lusaka ni miongoni mwa wachezaji bora zaidi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, wenye uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi lakini pia wenye uwezo mkubwa wa kufunga. Clatous Chota Chama, mzee Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, alisema ya kwamba Chama Clatous bado atacheza Simba kwa msimu 2024 2025. Young Africans wamemtambulisha, na baada ya kumtambulisha Young Africans, Wilson ORUMA amekubali kuchutama, amekubali yaishe, amepiga saluti kwa Young Africans, amewasalimia, anasema official Mwamba Lusaka is green and yellow. Note, hatimaye Young Africans wamefunga ndoa, mchumba wao wa muda mrefu ni sasa wamefanikiwa kufunga ndoa naye Mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Ni baada tu ya kusaini kwa Young Africans. Ni maneno hayo kutoka kwa Wilson ORUMA mzee wa Jambia, akikubali mziki ambao Young Africans wameuandaa, akikubali Clatous Chota Chama kwa msimu 2024-2025 anakwenda kucheza ndani ya kikosi cha Young Africans. Atavaa jezi ya kijani na njano, sio tena jezi nyekundu na nyeupe. Simba Sports Club wamepoteza mchezaji, Young Africans wamepata mchezaji, kwa sababu ni miongoni mwa talenti kubwa kuwahi kucheza ligi kuu Tanzania bara, na wengi hawakuamini kama hili linaweza likatokea, lakini kwa msimu huu ndio maana anasema Wilson ORUMA, Young Africans wamefunga ndoa na mchumba wao wa muda mrefu baada tu ya utambulisho wake kwenye kikosi cha Young Africans. Pale juu Young Africans wanakwenda kuwa na Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama, Triple C, Locomotive Feint, Mwamba wa Lusaka. Hao ni viungo wanne wenye uwezo mkubwa. Hatujui Young Africans watafanya makubwa kiasi gani. Una nini la kumwambia Wilson mzee wa Jambia ORUMA kwa kile ambacho alikisema ya kwamba yeye bado anabaki na msimamo wa asilimia 90 Chama Clatous?